Binti yangu, usiwe na wasiwasi. Aliyekufanyia kitendo cha kikatili nitamtafuta na nitampeleka kwenye sheria.
Sawa mama.
Hakikisha mtu yoyote asijue hili jambo.
Sawa mama.
Vijana, lengo kuu la kuwaiteni hapa, nimewachagua nyie vijana wanne. Nahitaji kupiga doria usiku na mchana. Sijui mnanielewa?
Ndio mwenyekiti.
Vizuri. Nimewateua nyie kwa kuwa ninawaamini hapa kijijini. Labda kuna mwenye swali?
Mwenyekiti, wazo lako zuri sana. Nimeipenda sana wazo lako. Na upande wangu mimi binafsi na kuahidi kazi nitaifanya kama ulivyoipanga usiku na mchana nitafanya doria mwenyekiti.
Sawa sawa. Vijana kama nyinyi ndio mnaotakiwa hapa kijijini. Kuna mwingine mwenye swali?
Sawa mwenyekiti. Kwa kweli ni jambo zuri, lakini kwa nini usingeshirikisha Nzengo tukapata mawazo ya wengi? Huenda labda tungetwamo jambo zuri kuliko kwa hiki tulichokifanya.
Lengo kuu la kuwaiteni hapa nyewe vijana wanne, ninawaamini sana. Sitaki kuhusisha kijiji kizima. Hii ni doria ya siri. Sijui mnanielewa?
Mwenyekiti, mimi binafsi ninakuunga mkono kwa uamuzi wako na niko tayari kushirikiana na vijana wenzangu hawa tufanye doria hapa usiku na mchana ili tumfichue huyu mhalifu anayetenda mambo ya ajabu ndani ya kijiji chetu. Tunakosa amani mwenyekiti.
Vizuri sana kijana wangu. Huwa nakupenda. Naomba uwe mstari wa kwanza.
Na mimi nilikuwa nina wazo. Ili swala limeshakuwa kubwa. Sasa unaonaje ukatuongezea vijana hawa wanne tukawa nane, tukaweza kukabiliana nalo hilo swala mwenyekiti?
Kufikia hatua ya kuwateua nyie wanne, ninawaamini kuwa mtaifanya kazi vizuri. Sijui mmenielewa?
Ndio mwenyekiti.
Sema nikuletee nini basi?
Tupa hawa.
Watupe. Ukimzidi ombo tu basi.
Warefu. Sasa je.
Haya bwana.
Sasa je. Sasa je. Wewe. Hivi huyu demu unamjua wewe?
Basi kaeni nipo.
Hivi huyu demu unamjua wewe?
Basi baba, kaela.
Nimeshaonga milioni. Nimeshaonga milioni. Nimeshaonga milioni 5. Hivi unazo wewe?
Sikia.
Unasikia
Wewe.
Wewe. Twende bali. Twende bali. Hapa sitaki kelele mimi hapa. Kama unajua. Sawa. Mimi niko askari polisi.
Achana nao.
Wewe. Pita.
Achana nao.
Baba achana naye, baba achana naye.
Haya.
Jamani msaidie.
Wewe ni nani? Naomba ondoke. Fanya haraka. Yomba naenda kudai. Toka basi. Fanya haraka.
Tulia.
Nataka kusumbua wengine.
Tulia.
Baba, naweka kimya. Baba utaka kaa kimya, kaa kimya bwana. Baba basi naomba unipe hela yangu. Na nyie mnikalie kimya maana kama vile
unakunywa sisi.
Naomba hela yangu. Kesho nini? Naomba hela yangu, yomba mimi nishachanganyikiwa. Hii naichukua lakini nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Hamna hela nyingi.
Hamna hela. Nimeshapewa hii.
Hamna hela nyingi.
Wewe naomba hela yangu usimchanganye. Yomba usimchanganye, Yomba usimchanganye. Naomba hela yangu. Yomba naomba hela yangu. Naomba hela yangu wewe. Yomba.
Hebu njoo bro.
Hivi ukoje? Yaani umekuja wewe usichanganye.
Ngoja nikuache sasa.
Nilikuwa nakwambia, ona sasa. Ehe, shauri yako.
Muache
Nilikuwa nakwambia.
Unaona? Mambo ya mimi. Unaona unalazwa mpaka chini. Vijana wamechupa kila kitu wamechukua, sasa utasema nini?
Fanya haraka, amka uende kwangu. Toka, toka, toka. Nenda.
Kukoja. Huyo
Nenda naomba mtoke, muda umeisha.
Twende wapi?
Tokeni, muda umeisha.
Kusanya vyombo vyako.
Peleka.
Peleka.
Muda umeisha.
Kusanya nenda.
Mchanganye.
Tunapeleka kombe zetu wewe.
Wewe, wewe.
Twende kwa
Nitakupiga mwanangu acha utoto.
Bwana Mihayo.
Naam.
Kijijini hapa nasikia mtoto wa mwenyekiti kabakwa.
Kabakwa?
Kabakwa?
Mbona sina taarifa hizi?
Una taarifa maneno yamezagaa hapa kijijini kuwa mtoto wa mwenyekiti kabakwa?
Mtoto gani unaomzungumzia? Huyu mtoto huyu mdogo huyu?
Yule mdogo nani? Lembe.
Mirembe.
Mirembe.
Kiufupi rafiki yangu mimi sijui lolote.
Halafu Bwana Mihayo, inasemekana sisi ndio tunafanya hicho kitendo kwa sababu sisi ndio tunakunywa pombe hapa kijijini.
Sawa, sina mwanamke, lakini siwezi kufanya kitendo cha kikatili kama kile.
Naomba nikwambie kitu rafiki yangu. Kama umefanya hiki kitendo, mimi ni rafiki yako, nitakutunzia siri.
Hapana, nishakwambia wewe ni rafiki yangu, siwezi kufanya kitendo kama kile alafu nikashindwa kukujulisha wewe.
Sasa tunafanyeje?
Kama tetesi za hivi zitaendelea kuzagaa hapa kijijini, mimi pombe naacha kwa sababu itakuwa ina faida kwangu.
Wazo lako la kuacha pombe ni zuri sana, lakini kwa nini tusiende kwa mwenyekiti?
Wazo zuri. Mimi naona twende tukazungumze na mwenyekiti, tujue ni utaratibu gani alionao kwa saizi, si ndio?
Kweli.
Basi poa, twende.
Twende.
Pole sana mwenyekiti.
Pole ya nini?
Tunasikia binti yako kabakwa.
Na hizo taarifa mmezipata wapi?
Maneno hapa kijijini mbona yametapakaa binti yako kuwa kabakwa?
Ni kweli binti yangu alibakwa. Yaani inasikitisha sana na ninaumia sana. Ila kwa kuwa amegusa kwenye familia yangu mimi, nitakachokifanya kijiji kizima kitanishangaa.
Kwani mwenyekiti, binti yako hakumjua aliyembaka?
Binti yangu nilimuuliza, hakumjua, maana alikuwa amefunika uso wake.
Lakini mwenyekiti, nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Kwa nini usingeitisha mkutano?
Yaani hapo sasa kwenye mkutano ndipo yani mnanichanganya kabisa. Nimeitisha kikao, nikachagua viongozi ambao yani makamanda watakaopiga doria usiku na mchana. Lakini hakuna hata mmoja ambaye aliyeniletea wazo kwamba hata kwamba mwenyekiti tumefikia hatua hii, imekuwa hivi imekuwa hivi. Sijaona. Mimi nifanye nini sasa?
Mwenyekiti, mkutano utakaofanya sasa hivi si utaleta faida kwa wananchi kumtafuta mbakaji?
Sawa vijana, nimewaelewa. Mimi kikao taitisha tena kwa mara ya pili.
Ah, basi sisi tunaondoka.
Haya.
Haya, baki salama mwenyekiti.
Baki salama mwenyekiti.
Haya.
Ambakisi.
Abe.
Nadhani unanifahamu vizuri na mimi nakufahamu vizuri.
Haswa?
Vile vile nimekuwa mteja wako kwa siku nyingi sana. Hivyo basi, leo nimekuja kwa mtizamo tofauti.
Mtizamo?
Ndiyo.
Mtizamo gani?
Ambakisi, mimi nakuhitaji, yani nahitaji wewe mpenzi wangu.
Mihayo. Yaani leo unanihitaji niwe mwanamke wako wa ndoa au unanihitaji kwa ajili ya mapenzi ya biashara?
Nakuhitaji wewe mke wangu wa ndoa. Kwa sababu maneno yanayozungumzwa hapa kijijini kwa matukio haya yanayotokea, mimi ni mhusika kwa sababu sina familia. Hivyo basi nilikuwa nahitaji familia.
Oh. Nimegundua jambo. Kumbe mimi unanitaka kwa ajili ya kuziba kashfa na kijiji.
Hapana, usinifikirie hivyo, wala mimi sipo huko kabisa.
Nakupenda Mbakisi.
Sawa. Je, upo tayari kutimiza mahitaji yangu nitakayohitaji?
Ndio, nipo tayari.
Na unafahamu kabisa mimi hapa kijijini biashara yangu naifanya na changamoto sana. Mtu anaweza wa kukukuta umekaa tu umetulia, akafika akaanza kufanya mambo yake anayohitaji yeye. Kwa hiyo sijajua kama upo tayari utaweza kuvumilia jambo kama hilo.
Mimi kazi yako naifahamu, nipo tayari kuvumilia kwa lolote lile.
Sawa.
Nafikiri jibu langu halitakuwa baya sana.
Usijali.
Basi ngoja mimi niende.
Sawa.
Shuka. Shuka. Ji. Ji.
Bei kaka.
Njoo mara moja.
Abe kaka.
Kaso yuko wapi?
Yupo huko.
Naomba muite.
We Kaso. Kaso. Na unaitwa na kaka.
Naam kaka.
Nilikuwa nataka nikuagize shambani ukalete mihogo.
Ndio.
Na uwahi. Usije ukaenda huko ukaanza kutafuta tena ndege. Sawa?
Ndio.
Uende uwahi kurudi. Ji mdogo wangu. Naomba uchote maji. Diabo moja ila hapo jaza, sawa?
Mimi kaka asubuhi nilichota.
Pendi madeko yako. Nimekwambia ufuate maji, sawa?
Alafu kaka huyu anataka kuwa mvivu. Kwa nini mimi umeniambia niende shambani lakini sijaraumu?
Naweka kimya. Mimi naondoka nafuata kuni. Sawa?